J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka. Tetesi mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa zaidi mchezo ambao umetamatika hivi punde, mchezo wa Simba Sports Club akiwakaribisha Tabora United kutokea kule mkoa wa Tabora katika uwanja wake wa nyumbani pale Azam Complex Chamazi, mchezo ambao ulianza majira ya saa 12 na dakika 15 za jioni. Mshindi ni Simba Sports Club, ameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tabora, na ushindi ambao unampa alama 3 hivi sasa katika michezo yake 24. Simba ana alama 53. Tabora anabakia katika nafasi yake ambayo alikuwa awali katika michezo 25, anakuwa na alama 23. Hivyo Tabora yeye anakuwa katika nafasi ya 15, bado akiendelea kusalia katika nafasi mbaya za kushuka daraja kama ligi itaishia hivi. Si habari njema sana kwao kutokana huu ndio msimu wao wa kuingia ligi kuu Tanzania bara, amepanda 2023-24, lakini matokeo yanakuwa si rafiki sana kwao. Tofauti na vile ambavyo mwanzo walianza katika ligi kuu Tanzania bara, walifanya vizuri, japokuwa mechi yao ya kwanza dhidi na Azam FC ilikuwa ni mechi ambayo katika historia inakumbukwa na wao kutokana na timu yao haikuwa vizuri wakati wanaanza michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara, lakini maendeleo yao ndio yamefikia hapa Tabora United, hivyo anampa alama Simba siku hii ya leo. Tukiangalia tarehe leo ni Mei 6, 2024. Tukiwa tunakumbuka mchezo wa kwanza ulikuwa ni Mei 6, ilikuwa ni tarehe 6, ila yenyewe ilikuwa ni mwezi wa pili 2024 ndipo ambapo walipocheza katika mchezo wa ungo ya kwanza, na mchezo huo katika ungo ya kwanza tunakumbuka walioga mabao 4-0 katika uwanja wao wa nyumbani Tabora United. Sasa leo kuna baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yametokea mchezo wa leo. Tumeona matukio kiuamuzi zaidi, lakini kabla ya kwenda kuyazungumzia, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mchezo wa leo, mabao mawili ya Simba yamefungwa na Sadio Kanouté akiwaongoza Simba, lakini pia bao la pili limefungwa, bao ambalo lilikuwa la counter attack, bao limefungwa na Edwin Balua, ambapo ni mwendelezo mzuri sana back to back akiwa anafunga mabao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club baada ya kupatiwa nafasi na kocha mpya. Leo ni mchezo wa pili kwa Juma Mgunda kupata ushindi. Tunakumbuka mchezo wake wa kwanza kupata ushindi ulikuwa ni mchezo uliopita ambapo Simba alicheza pale pale katika dimba la Azam Complex, ilikuwa majira ya saa 10 jioni. Mchezo wake wa pili ni huu. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Namungo, yani katika michezo mitatu na maanisha ambayo tayari Juma Mgunda tangu apokee kijiti kutoka kwa Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka, huu ni mchezo wake wa pili kushinda, lakini ni michezo mitatu ambayo mpaka sasa ameshashinda miwili, ameshinda mmoja akiwa amesare kwa bao 2-2. Sasa leo bwana Juma Mgunda furaha yake nyingine tena. Lakini katika mchezo wa leo tumeona baadhi ya maamuzi kwenye mitandao ya kijamii ya mwamuzi wa kati na waamuzi ambao wamesimamia mchezo wa leo yakiwaacha wazi midomo wazi bwana. Bao ambalo wamelifunga Tabora United tumeona likiwa linakataliwa, bao ambalo linaonekana dhahiri ni goli, na magoli haya bwana yanazua utata sana katika mwaka huu, tunaona akiwa anatokea mfululizo. Goli kama hili tunakumbuka ambapo pale Pretoria mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi, Mamelodi akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, Stephane Aziz Ki alifunga design ya goli kama hili, mpira ulidundia kwa ndani then ukarejea tena uwanjani, mwamuzi akatafsiri katika sheria zake za mpira sio kwamba ni goli, au katika sheria zake 17 zile muhimu kwamba sio goli. Tunaona leo katika tena mechi kama hii limetokea goli kama hilo na mwamuzi ametafsiri kwamba sio goli, na hapo hapo Simba kafanya counter ya ajabu sana, ndipo ambapo Edwin Balua akashinda bao ndani ya dakika moja tu hiyo hiyo, yani ya mchezo huo, wakati Tabora United bao lake la kukataliwa ambalo alikuwa ameliandika alinakataliwa, mpira unaendelea, Edwin Balua ndipo ambapo alipigiwa pasi ya counter na akaenda kuwafunga Tabora United, yani back to back, hapo kwa hapo. Mchezo ambao tunaona baadhi ya maamuzi yakiwa na wakira sana baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakisupport Tabora, lakini mchezo ambao tunaona pia ukiwakwaza sana wachezaji wa Tabora United katika kipindi cha mwisho, tukiona kama wana panic kutokana na goli ambalo walishinda benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla. Wewe kwa maoni yako, kama umeutazama mpira lile, ni goli au sio goli? Niandikie maoni yako hapo chini kama utakuwa umeutazama mpira katika dakika 90 wakati Tabora United wanafanya shambulizi hilo. Kwa nafasi yako, golikipa Ayub Lakredi ule mpira aliukosa, ukaenda ukadunda ndani ya mstari, goli sampuli kama ambalo ameshinda Stephane Aziz Ki akiwa pale Pretoria katika uwanja wa nyumbani wa Mamelodi Sundowns, Loftus Versfeld, na leo limetokea katika uwanja wa Azam Complex. Design ya goli tofauti upande tu wa mpigaji ambaye alipiga. Aziz Ki alikuwa kama yuko upande wa kushoto, leo mpigaji wa Tabora United alikuwa upande wa kulia, lakini sampuli ya goli kama hilo. Kwa upande wako umeonaje ule mpira? Lile ni goli au sio goli? Au kama kwenye comment hapo unaweza kuniachia maoni yako, kwa nini magoli ya hivi hivi karibuni yamekuwa yakikataliwa sana? Kama katika sheria za mpira unazifahamu vizuri, unaweza kuniachia maoni yako kwamba mpaka mpira uguse nyavu. Kama nimeona baadhi ya kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa soka wakiweza kuweza kulitolea ufafanuzi vizuri kwamba mpira inabidi mpaka uguse nyavu au ugonge nyavu au mpira mpaka uvuke tu mstari. Sasa tumeona kwa asilimia kubwa mpira ulikuwa tayari umeshavuka mstari. Niachie maoni yako hapo chini. Ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana katika mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.